Mtazamaji, kabla hatujarejea kwenye sehemu yetu ya pili ya mafunzo kwenye kipindi cha ElimuNaWalimu leo, tuangazie asasi za elimu ambapo kama kawaida tunaangazia asasi tofauti tofauti za elimu. Leo mtazamaji, tuko katika shule ya msingi ya St. Charles kaunti ya Kiambu, ambapo mtazamaji nitakuwa nasema na mwalimu mkuu, vilevile ni muasisi wa shule hii, atakuwa anatueleza tangu shule hii kuanzishwa ni malengo yapi ambayo wameyafikia kufikia sasa. Mwalimu, asante sana kwa muda wako. Labda tu utueleze tangu kuanzishwa kwa shule hii mwaka wa 2008 au ni 2009? 2009. Kuna malengo ambayo mlikuwa mmeweka. Je, kufikia sasa mmeweza kuyafikia?
Kwanza kabisa kwa jina naitwa Alice Gichohe, ndiye mwanzilishi wa hii shule ya msingi ya St. Charles ambayo nilianzia mwaka wa 2009.
Naam.
Nilipoona kuwa upande huu wa Kiganjo kuna upungufu wa mashule na ndipo nikaweza kuanza shule nikiwa na malengo tofauti tofauti.
Naam. Naam. Labda tu malengo haya tofauti tofauti unaweza ukatutajia mojawapo ya malengo haya ni kama gani?
Kwanza kabisa nilikuwa nataka kufunza watoto. Mimi mwenyewe ni mwalimu na ninafurahia sana kufunza wanafunzi.
Naam.
Kwa hivyo nilikuwa nataka nifunze wanafunzi na nione kwamba wameweza kujiunga na mashule ya kitaifa.
Ehe. Naam. Kwa hivyo kando na ile passion ambayo ni ari na ukakamavu wa kuweza kutaka kufunza wanafunzi, tueleze tu ukachagua jina St. Charles na si jina lolote lile. Kwa nini jina St. Charles, mwalimu?
Okay. St. Charles imetokana na the Ugandan Martyrs.
Aha.
Hasa tukiangalia St. Charles Lwanga ambaye alikuwa one of the Ugandan Martyrs ambaye aliuliwa juu ya usajili wake na pia uaminifu wake.
Naam. Naam. Kwa hivyo kufikia sasa labda ni kipi ambacho shule hii ya msingi ya St. Charles inaweza ikajivunia, tukiangalia ni shule ambayo ina darasa la kwanza hadi darasa la nane. Je, kuna mtoto yoyote tajika ambaye alisomea hapa amejiunga labda na shule moja tajika ambayo unaweza ukazungumzia?
Tunayo baadhi ya mambo ambayo tunaweza jivunia kama St. Charles. Kwanza kabisa tumeweza kupeleka wanafunzi wengi sana katika shule za kitaifa.
Naam.
Kwa mfano, tunayo wasichana katika Moi Girls, tunao wavulana katika Maranda Boys, tunao pia Starehe.
Naam.
Tumeweza kupeleka wanafunzi wawili.
Ehe.
Ukiangalia katika shule za extra county, tumeweza kupeleka wanafunzi katika shule ya St. Francis Mangu Girls. Tumeweza kupeleka pia Murang'a, Jilis. Kwa hivyo tunayo mengi sana ya kujivunia sisi pamoja na walimu wangu ambao tunao ushirikiano mwema kati ya walimu, kuna ushirikiano mwema kati ya walimu, wazazi na vile vile wanafunzi.
Naam. Naam.
Na haya ndio imefanya tufike pale ambapo tumefika.
Naam. Kwa hivyo kuanzia sasa, labda in the near future, labda kwa miaka michache ijayo, unatarajia shule hii itasalia kuwa ya kutwa, yani day school, ama utaiendeleza iwe ni ya boarding sasa, shule za bweni ambapo wanafunzi watakuwa wanapata nafasi ya kulala?
Tunayo matarajio mengi pia, na tukiweza kwa uwezo wa Maulana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutaweza kuwa na shule ya bweni.
Ehe.
Na vile vile tukiweza tunaweza pia tukawa na pia shule ya upili.
Naam. Asante sana.